Timu ya kinadada ya soka ya Beijing Raiders ilizinduliwa rasmi mwaka wa 2009 kwenye kitongoji duni cha Mathare. Ilikuwa na nia ya kukuza vipaji vya wasichana kucheza soka na pia kuwapa nafasi ya kujiendeleza kimasomo. Miaka 12 baadaye wametimiza ndoto hiyo kwa kushinda mataji mawili ya mashindano ya Chapa Dimba na Safaricom kwenye kaunti ya Nairobi, makala ya mwaka 2018 na mwaka 2020. Isitoshe, wengi wao wako kwenye shule ya upili huku wengine wakiwa kwenye harakati za kujiunga na vyuo vikuu.
The girl child need education. They should be given equal opportunity with the boys.
Kuna kibaridi kinapiga,
Unapowaona wamevalia jezi rasmi, upungufu wao hauonekani licha ya kuwa wameshamiri uwanjani. Kila mmoja hapa anapitia changamoto za kila aina maishani.
Before nianze kucheza football, mimi nilikuwa ma street huko, nilikuwa nakaa street. Sikuwa najua ball inaweza exist ama mimi naweza cheza ball.
Before nianze nilikuwa hapa kwa slum, nilikuwa mtu mwenye nauza bangi na miraa before nianze.
Martin Okwiri ni kocha wa wasichana hawa. Alianza kazi hii ili awasaidie kina dada hawa watimize ndoto zao za kucheza soka.
Mathare ni pali pabaya, na unazana kuna chang'aa inapikwa hadharani, kuna bangi, kuna drugs yeah.
Leo hii ikiwa siku ya kusherehekea kina dada kote duniani, wasichana hawa wanaamini kwamba soka ya vijana bado imepewa kipaumbele katika jamii, ila hilo katu halitazima ndoto zao za kucheza soka ya kulipwa ughaibuni.
Dream yangu ya ball ilikuwa kwanza nisaidie kwa home kwetu, maybe nianzishe academy na kitu ingine, maybe nikipata chance ama sponsor niende outside the country.
Mwaka jana walikuwa na ndoto ya kushinda fainali ya mashindano ya Chapa Dimba na Safaricom ili wapate tiketi ya kuzuru taifa la Uhispania, ila kutokana na janga la Corona mashindano hayo yalisitishwa.
Wanafanikiwa,
Chris Migwambo, K24 Michezo.
wanacheza wachezaji 10.